Online TV.
Ikiwa ni Bunge la 12, mkutano wa 11, kikao cha 56, leo tarehe 27 mwezi wa 6 2023, Bunge likiwa linaendelea jijini Dodoma na wabunge wameendelea kuchangia mada wizara mbalimbali.
Mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Serikali za Mitaa.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya kamati ya LAC naomba kutoa taarifa ya kamati kuhusu utekelezaji wa maazimio ya Bunge yaliyotokana na taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG kwa ukaguzi wa hesabu za serikali za mitaa kwa mwaka wa fedha 2020/21. Taarifa hii inatolewa kwa mujibu wa kanuni 136 mabano 17 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari 2023. Naomba taarifa yote ya kamati ingizwe kwenye Hansard. Taarifa ya kamati yetu ina page zaidi ya 60. Hii inayosoma ni summary. Kwa naomba na summary vile vile iingizwe kama isipojitosheleza. Mheshimiwa Spika, maelezo ya jumla. Mheshimiwa Spika, awali ya yote napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima, hivyo kuwa na fursa ya kukutana hapa leo. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha taarifa yenye uchambuzi na maoni ya kamati ya kudumu ya Bunge ya hesabu za serikali za mitaa LAC. Taarifa hii inatokana na taarifa ya hesabu pamoja na maoni ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kuhusu utekelezaji wa maazimio ya Bunge yaliyotokana na taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa uchambuzi wa matokeo ya utekelezaji. Mheshimiwa Spika, baada ya kupokea taarifa ya serikali kuhusu utekelezaji wa maazimio ya Bunge yaliyotolewa katika mkutano wa 9 wa Bunge, kamati ilifanya uchambuzi wa taarifa hiyo ili kubaini iwapo serikali imetekeleza kikamilifu maazimio hayo. Uchambuzi huo umefafanuliwa katika sehemu ya pili ya taarifa hii. Maelezo ya jumla. Mheshimiwa Spika, baada ya CAG kupokea majibu ya serikali na kuhakiki kwa mujibu wa vielelezo vilivyowasilishwa na serikali, kamati imepata fursa ya kupitia na kufanya uchambuzi wa taarifa ya CAG kuhusu utekelezaji wa maazimio hayo. Kwa kuzingatia uchambuzi wa taarifa hizo mbili zilizowasilishwa, kamati ina maoni ya jumla yafuatayo. Mheshimiwa Spika, kwa masikitiko makubwa ninaomba kulijulisha Bunge lako tukufu kuwa hakuna azimio hata moja lililotekelezwa kwa ukamilifu. Hali hii imetokana na uzembe wa makusudi uliofanywa na baadhi ya maafisa masuuli katika mamlaka za serikali za mitaa kwa kudharau maazimio yaliyotolewa na Bunge. Hata hivyo, uchambuzi uliofanywa na kamati katika taarifa zote mbili umebaini kuwa mengi yaliyoelezwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI ni ufafanuzi tu wa hoja ya namna ya kutekeleza maazimio hayo badala ya utekelezaji wenyewe. Vilevile, kwa kiasi kikubwa maelezo yaliyotolewa hayaendani na maazimio yaliyotolewa na Bunge. Mchanganuo wa utekelezaji wa maazimio hayo kwa mujibu wa taarifa iliyowasilishwa na CAG ni kama unavyoonekana katika jedwali namba 1 hapa chini. Azimio la kwanza. Azimio hili lilikuwa lina vipande ama vipengele vinne. Mosi, mfuko wa mikopo wa vikundi vya kina mama, vijana na watu walemavu. A, halmashauri 155 kushindwa kukusanya shilingi bilioni 47.01. Azimio hili limetekelezwa kwa asilimia 34. B, halmashauri 11 kushindwa kuhamisha shilingi bilioni 1.24 kutoka akaunti ya amana kwenda akaunti ya mifuko, haijatekelezwa. C, halmashauri 17 zilitoa mikopo ya shilingi bilioni 3.26 kwa vikundi bila kuzingatia uwiano ulioainishwa, halijatekelezwa. D, halmashauri 83 Kutokuchangia jumla ya shilingi bilioni 6.68 kwenye mfuko kutoka kwenye mapato yake ya ndani. Hili limetekelezwa kwa asilimia 36 tu. Azimio la pili, upatikanaji wa ruzuku ya maendeleo katika mamlaka za serikali za mitaa. Azimio hili lilikuwa lina vipengele vitatu. A. Kuzingatia matakwa ya sheria ya matumizi ya fedha zinapopitishwa na Bunge, halijatekelezwa. B. Kuweka angalau ukaribiano wa kiasi fulani cha ruzuku, halijatekelezwa. C. Kutorejesha hazina fedha zinazokuwa zimepelekwa katika halmashauri, haijatekelezwa. Azimio namba 3, uwekevu na tija katika uwekezaji wa mitaji ya umma, halijatekelezwa. Azimio namba 4, manunuzi na mikataba ya upatikanaji wa huduma na bidhaa mbalimbali, halijatekelezwa. Azimio namba 5, upatikanaji wa stahili za watumishi kwa mujibu wa sheria, halijatekelezwa. Azimio namba 6, azimio hili lilikuwa lina vipengele viwili. Azimio hili linahusu ukusanyaji wa mapato ya ndani ya halmashauri. A. Kuhakikisha kuwa mfumo mpya wa ukusanyaji wa mapato ya Tausi unaanza kutumika katika halmashauri zote. Hili limetekelezwa kwa asilimia 92. B. Kuchukua hatua kali za kisheria kwa watendaji wote ambao wanakusanya mapato nje ya utaratibu, na lenyewe halijatekelezwa. Azimio namba 7, matumizi yasiyofaa ya fedha katika akaunti ya amana. Hili limetekelezwa kwa asilimia 41. Azimio namba 8, upotevu wa mapato katika mfumo wa kielektroniki ya kukusanya mapato, halijatekelezwa. Azimio namba 9, hasara ya kifedha kutokana na vitendo vya taasisi za serikali dhidi ya halmashauri. Azimio hili lina vipengele vinne. A. Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya limetekelezwa kwa asilimia 33. B. Bohari ya madawa halijatekelezwa. C. Wakala wa huduma za ununuzi wa serikali GPSA ama GPSA halijatekelezwa. D. Wakala wa ufundi wa TEMESA umeme halijatekelezwa. Namba 10, kuhusu uteketezaji wa dawa za binadamu katika hospitali na vituo vya afya, tumeambiwa utekelezaji unaendelea. 11, mapungufu katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo halijatekelezwa. Na 12 ni mapendekezo yote yaliyotolewa katika taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kuhusu hesabu za serikali za mitaa. Hili kiujumla limetekelezwa kwa asilimia 42. Mheshimiwa Spika, limebainika tatizo la CAG kutopewa baadhi ya nyaraka na vielelezo muhimu kwa ajili ya kufanya uhakiki pale anapohitaji kufanya hivyo. Kwa kufanya hivyo kunakwamisha na kuchelewesha utekelezaji wa majukumu ya jicho la Bunge pamoja na jitihada za Bunge kuhakikisha matatizo sugu ya matumizi mabaya ya fedha ya umma yanaondolewa na kunakuwa na ustawi wa wananchi. Mheshimiwa Spika, baada ya kutoa maoni hayo ya jumla, kamati ina maoni kuhusu utekelezaji wa maazimio ya Bunge kwa kila azimio lililotolewa na Bunge kama ifuatavyo. Mifuko ama mfuko wa mikopo kwa vijana, kina mama na watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Spika, wakati wa uchambuzi wa hoja hii, kamati ilishindwa kupata majina ya wakurugenzi waliobainika kuisababishia hasara serikali kwa kushindwa kwa uzembe kusimamia utoaji wa mikopo na hatua zilizochukuliwa dhidi yao. Aidha, uchambuzi wa kamati katika azimio hili umebaini kuwa katika halmashauri 155 ambazo zilishindwa kukusanya shilingi bilioni 47.01 zilizotolewa kwa vikundi mbalimbali, ni halmashauri 129 pekee zilizoweza kukusanya shilingi bilioni 16.17 ambayo ni sawa na asilimia 34 ya fedha zote zilizohojiwa, na kiasi ambacho hakijakusanywa ni asilimia 66 ya fedha zote. Katika halmashauri 129 zilizokusanya fedha hizo, halmashauri 31 zilitekeleza kikamilifu agizo la Bunge kwa kukusanya kiasi chote kilichohojiwa. Halmashauri 95 zilikusanya kiasi tu cha fedha kilichohojiwa, na wakurugenzi wa halmashauri 29 Waliamua kutotekeleza agizo la Bunge kwa kutokusanya kiasi chochote cha fedha. Mchanganuo wa namna kila halmashauri ilivyotekeleza agizo hili umefafanuliwa katika kiambatanisho namba 1 cha taarifa hii ili kurahisisha hatua za kinidhamu dhidi yao. Mheshimiwa Spika, kamati imebaini ukiukwaji wa kanuni za uendeshaji wa mfuko kwa halmashauri 11 ambazo zilishindwa kuhamisha shilingi bilioni 1.24 kutoka akaunti ya amana kwenda akaunti za mfuko wa kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Mpaka kuwasilishwa kwa taarifa hii ya kamati, hakuna majibu ya serikali kuhusiana na azimio hili, hali inayotia mashaka kuhusu matumizi sahihi ya fedha hizo. Orodha ya halmashauri ambazo hazikuhamisha kiasi hicho cha fedha kiko kiambatanisho namba 2 cha taarifa hii kurahisisha uchukuaji wa hatua. Kuhusu hoja ya halmashauri 17 zilizotoa mikopo ya shilingi bilioni 3.26 kwa vikundi bila kuzingatia uwiano, serikali imeshindwa kutoa majibu kuhusu hoja hii na hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa ili kufahamu iwapo fedha hizo zimefikiwa walengwa ama kuna dalili yoyote ya ubadhirifu wa fedha za umma. Orodha ya halmashauri zilizokiuka utaratibu huo ni kiambatanisho namba 3 cha taarifa hii kuwasaidia kuchukua hatua za kinidhamu. Mheshimiwa Spika, jumla Mheshimiwa, nataka kunywa maji lakini kuna inzi ameingia. Wanasema inzi ni suna. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, jumla ya halmashauri 83 zilibainika kutochangia shilingi bilioni 6.68 kwenye mfuko kutoka kwenye mapato yake ya ndani, ambapo hadi kamati ilipokutana na CAG kiasi kilichokuwa kimechangiwa ni shilingi bilioni 2.4 tu. Katika kiasi hicho kilichotolewa, halmashauri 32 pekee ndizo zilizotekeleza kikamilifu agizo la hilo kwa kuchangia kiasi chote cha fedha kilichohojiwa. Halmashauri 12 zilichangia sehemu ya kiasi cha fedha kilichohojiwa. Aidha, kamati imesikitishwa na utendaji wa halmashauri 39 ambazo hazikuchangia kiasi chochote cha